Hebu tuangalie Zaburi 1 mstari wa kwanza. Biblia inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Wapendwa, andiko hili lina mambo matatu ya kuzingatia, nayo ni haya: shauri la wasio haki. Wenzetu wanasema compromise, kukubaliana. Wapendwa, hatutakiwi kukubaliana na uovu, hatutakiwi kukubaliana na waovu. Yaani hatutakiwi kukubaliana na uovu, tena hatutakiwi kukubaliana na waovu. Hiyo ndio compromisation. Una compromise, unakubaliana. Sasa ukisikia kuketi barazani pa wenye mizaha, sio kwamba umekuta watu wanafanya mizaha halafu wewe umefika unakaa tu umetulia. Watu wanafanya mizaha pale wawili, wewe umetulia. Kuketi pa wenye mizaha ni kucompromise, ni kukubaliana na uovu. Wawili wasiopatana hawatembei njia moja. Wewe unamjua mtu huyu ni mwizi, lakini kila anapokwenda uko naye. Watu wote wanamjua ni mwizi, lakini kila ukienda huku uko naye. Sasa wakikwambia wewe ni mwizi, utasemaje? Wawili wasipopatana hawaendi njia moja. Haya, pointi ya pili, katika njia ya wakosaji, wapendwa, ni sawa sawa na kucompromise. Wale wanafanya mizaha pale, wao wanaofanya uovu, wewe unaenda pamoja nao katika njia ya wakosaji. Maana wale ni wakosaji, ni compromisation hiyo. Point ya tatu, barazani pa wenye mizaha. Barazani pa wenye mizaha, wapendwa, hapa ni kutaniana, ni utani. Ndugu zangu, mizaha, utani haufai, kwa sababu Biblia inasema katika Injili ya Mathayo 12 kule mwisho kabisa 35, kila mtu atajibu, atatoa hesabu ya kila neno hata kama utasema ni la upuuzi uliolitamka. Wapendwa, hebu tuangalie hilo andiko ambalo linapatikana katika Injili ya Mathayo 12 mstari wa 36. Biblia inasema, basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu neno hilo siku ya hukumu, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Mpendwa, umeona hapo, unaweza kuona kumbe itafika siku ambayo tutatoa hesabu. Ndugu zangu, ndio maana nasema kumtania mjukuu wako ni makosa, kumtania binamu yako ni makosa, kumtania shemeji yako ni makosa. Mpendwa, kumtania kimila, wako watu wanatania na kimila na kidesturi. Wapendwa, yote hayo ni makosa. Ndugu zangu, kumbuka, kutaniana sio dhambi, bali ni makosa. Ni makosa kwa sababu utani hukaribisha dhambi. Narudia hapo, kumbuka, kutaniana sio dhambi, bali ni makosa. Ni makosa kwa sababu utani hukaribisha dhambi. Tuna ushahidi mwingi, wapendwa, wa maovu katika mizaha. Unamtania mjukuu wako, ana miaka 4, anakwenda na miaka 5, anakuwa nalo, ana miaka 16, ana balehe, bado unamwita mke wako. Yani anaendelea kujenga neno ile, linaendelea na shetani analikamata. Wapendwa, acha kabisa, acha kabisa kumtania mjukuu, acha kumtania binamu yako wala shemeji yako. Tuna ushahidi mwingi wa maovu. Chochote au lolote linalokusogeza kwenye dhambi, hesabu kuwa ni dhambi ili upone. Narudia, imeandika hivi, tuna ushahidi mwingi wa maovu katika mizaha. Kwa hiyo chochote au lolote linalokusogeza kwenye dhambi, hesabu kuwa ni dhambi ili upone. Watu wamezaa na shemeji zao, watu wamezaa na wajukuu zao, watu wamezaa na wasaidizi wao. Tunao ushahidi. Watu wamezaa na binamu zao, wapendwa, lakini yote hiyo imetoka kwenye mizaha. Hebu tuangalie katika waraka wa Yakobo sura 4 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ndugu zangu, hatumkimbii shetani bali tunampinga. Ndio maana tumeambiwa mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo hatuwezi kumkimbia shetani. Kuna dhambi moja tu ambayo tunapaswa kuikimbia, nayo ni zinaa. Mizaha, wapendwa, hutupeleka kwenye zinaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kubali usikubali, mizaha hutupeleka kwenye zinaa.
Ukiwa na ndugu yako au jirani yako, kama nilivyosema pale, narudia tena, siku moja akisema siku moja atajinyonga, neno hilo ni roho linaishi. Shetani hulikamata hilo na siku moja kweli atajinyonga. Ili kumsaidia, mpeleke kwa watumishi wa Mungu wamuongoze kwa sala ya toba. Wapendwa, sikiliza. Hata Petro alisaidiwa na Bwana Yesu kulitengua neno la kumkana mara tatu. Bwana atusaidie sana. Petro alimkana Yesu mara tatu pale ambapo alipomwambia kwamba imenipasa niende mbele ya makuhani wanihukumu wafanye, akasema haiwezekani, mimi nipo hapa, haiwezekani wewe uende mbele ya Mungu, haiwezekani wakufanye kitu, mimi nipo. Sehemu nyingine anafika mahali anamwambia ondoka nyuma yangu shetani. Lakini hapa hakusema hivyo, alimwambia wewe kabla jogoo hajawika utakuwa umeshanikana mara tatu. Naona hakuamini. Hebu tuangalie Injili ya Yohana sura 21 mstari wa 17. Biblia inasema hivi, akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe unatambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Kwa kukubali mara tatu ametengua tendo la kumkana Yesu mara tatu. Kumbuka alimkana kabla hajafa na kufufuka, lakini baada ya kufufuka Yesu aliona asiondoke hivi hivi, lazima amsafishe. Akamhoji maswali hayo. Je, Petro, wanipenda? Akamwambia, lisha kondoo zangu. Akamwambia, Petro, wanipenda? Akasema, chunga kondoo zangu. La mwisho anamwambia Petro, wanipenda? Akamwambia, lisha kondoo zangu. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba kulisha amemwambia mara mbili, lakini kuchunga mara moja. Kwa hiyo kuchunga ni rahisi, lakini kulisha ni kazi kubwa sana. Wewe mchungaji, unapochunga kanisa lako, unatakiwa uwatafutie kondoo wako chakula kilichonona. Unatakiwa uwape chakula, watafutie kondoo zako malisho bora. Sio siku ya Jumapili unampa mtu yeyote tu. Wako watu ndani ya kanisa, watumishi wa Mungu wanakuja wanakuambia, mchungaji, mimi hujanipa kuhubiri siku nyingi. Siku nyingi nina hamu ya kuhubiri. Wewe unakuwa na hamu ya kuhubiri, kusimama madhabahuni, kuleta neno la uzima, siku ambayo watu wamekusanyika na wageni wamekuja siku hiyo. Hebu angalia, isije ikafika mahali ambapo mchungaji unamruhusu mtu kusimama mbele ya madhabahu kufundisha neno, mtu ambaye watu wageni watakapokuja watajuta kwa nini wamekuja. Hebu msimamishe mtu ambaye akija mgeni atasema ni afadhali vile nimefika hapa leo. Wapendwa, kwa hiyo usimpe kusimama madhabahuni mtu kwa sababu ya urafiki wa wewe na yeye, au amekupa kitu fulani, au amekwambia ana hamu na siku nyingi hajahubiri. Wewe unakuwa na hamu ya kuhubiri, kusimama madhabahuni. Watu tunaogopa madhabahu. Madhabahu sio mahali pa kuchezea. Wewe unafikiri mahali pa kwenda kwenda ovyo ovyo. Watu tukiambiwa kusimama mbele za Mungu tunajiandaa muda wa kutosha, tunahangaika tuseme nini mbele za Mungu. Lakini wewe unasema una hamu, unakuwa na hamu wewe. Sijachukia, lakini Mungu akutetee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, hebu tuangalie andiko lingine. Hili tushaliangalia katika Mathayo 12:36 tushalisoma. Namalizia kwa maneno haya. Ndio maana mara nyingi nimefundisha kuwa usimwite mjukuu wako mke, kwa sababu hiyo ni mbegu mbaya unayoipanda kwa kiumbe huyo asiyejua lolote. Akikua anakuwa nalo. Usimtanie binamu yako, huyu ni dada yako, ni kaka yako. Usimtanie shemeji yako. Ndio maana wenzetu wanamuita sister in law au dada kwa sheria. Kwa aliyeokoka sio kwa sheria, bali ni dada yako. Mungu akubariki sana kwa ujumbe huu. Tutakutana tena.